Naam, ni saa 8 na dakika 24. Kipindi hewani ni IjumaaJameel. Unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter @BoreshaRadio. Pia kwenye page yetu ya IjumaaJameel pia utatupata huko. Kwenye website unaweza kutupata kwa www.boresha.live. Lakini pia unaweza ukashiriki nasi kwa namba ya simu
0621 600 700.
700. Naam. Unaweza ukashiriki nasi huko mujarab kabisa kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Tutaangazia tauhidi ni nini, lakini nguzo za tauhidi na umuhimu wake. Tauhidi asili yake tunaambiwa ni wahda, yale limetokana na neno wahda. Lakini pia tauhidi ni imani katika umoja wa Mwenyezi Mungu, ambapo tunaambiwa ni nguzo kuu ya imani na inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee na hana washirika. Na ambapo tunaambiwa tauhidi hii hujumuisha imani katika umoja wa Mungu, yani wa Mwenyezi Mungu kwa upande wa uumbaji na uwezo na utawala.
Na tauhidi ni msingi wa imani ya Kiislamu na ina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu. Kama watu walikuwa walijui, basi walifahamu hilo kwamba tauhidi ni nguzo, ina umuhimu katika Uislamu. Na pia inafundisha kuwa Allah ni mmoja na hana washirika.
Yani ni yeye kama yeye. Ndio hiyo, hakuzaa wala hakuzaliwa. Katuumba si wanadamu, lakini kaumba majini, kaumba wanyama, kaumba na vitu mbalimbali vilivyokuwemo katika hii dunia. Basi tuangazie kwanza nguzo hii ya sifa ya tauhidi, kwamba sifa inamuelezea Mwenyezi Mungu na ukubwa wake na amali ambazo tulizoumbiwa si wanadamu, na kadari ambazo Mwenyezi Mungu ametukadiria. Yani kila kitu kujumuisha maisha yanavyotuendea kama hivi tulivyo. Mwanadamu ana macho, ana pua, yani anasikia, anaona. Ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu namna sisi alivyotuumba Mwenyezi Mungu, lakini pia na kadari zile ambazo ametukadiria ni yeye Allah mwenyewe ndio anayejua.
Na pia ina kwenye tauhidi ya sifa zinajumuisha uwezo wake wa kuumba, ujuzi wake, uwezo wake na kusamehe na huruma yake, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaweza kufanya kama Allah anachofanya. Binadamu ukimkosea kidogo tu ataweka rohoni.
Rohoni, mwingine atasema, wengine mpaka wanafikia hatua wanauana, wanapigana.
Ehe, kabisa.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna nafasi za msamaha, za kutubu.
Ndiyo
Ukifanya makosa basi wewe rejea kwa Allah na Mwenyezi Mungu huwa anasamehe. Hiyo ndo sifa yake pia kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kabisa.
Yaani ukifanya makosa basi wewe rudi kwake. Tena toba yenyewe ifanye kwa yakini. So ndo ile unasema mimi nafanya madhambi tu nitaenda nitatubia tu, hamna shida. Hapana. Mwenyezi Mungu huwa hasamei zile kosa ambazo za makusudi. Yaani unafanya kitu, unajua unakosea, alafu unajua nikishakosea nitaenda tena nitaomba msamaha. Hapana. Ukifanya kosa basi tubia kwa yakini, kwa nia kwamba unasema Mwenyezi Mungu, kuanzia leo hili kosa sitolifanya na halitojirudia tena. Basi ndo ujiishi hivyo hivyo. Kama ulikuwa mzinifu, basi jitahidi sana uachane na hiyo dhana ambayo si nzuri. Kama ulikuwa mshirki, si vizuri kwa kweli. Basi jitahidi sana. Kama umefanya hayo, Mwenyezi Mungu pia anasamehe. Mfuate Mwenyezi Mungu kwa muda wako, kwa wakati wako, lia, fanya toba, Mwenyezi Mungu anasamehe.
Kabisa. Usiogope.
Naam.
Usije ukasema kwamba mi kwa kuwa nimefanya kosa kubwa siwezi, naogopa labda Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima na pia ana huruma.
Na ana huruma, naam.
Ya, kwa hiyo kukusamehe ni rahisi kushinda binadamu.
Ni rahisi, naam. Naam.
Binadamu hana moyo huo. Oh.
Wako kwenye mioyo hiyo, lakini si asilimia kubwa.
Yeah.
Maana dunia sasa hivi mtihani.
Kabisa.
Huwezi mtu ukamfanyia kosa akakuachilia tu hivi hivi.
Kwanza wengine ukiwafanyia kosa, yani useme Mimi nimekufanyia kosa wewe, au wewe Fatma umenifanyia kosa mimi. Mimi lile kosa labda tuseme sijapendezwa nalo, atatoka atenda, atamwambia mtu, atamwambia yule, atamwambia yule, yani mahamu tu yeye ama kukuchafulia sifa, yani au kulikuza lile jambo, ya inakuwa sio vizuri
Na kuna wengine pia wanafanya mpaka shirki.
kabisa.
Mtu anaenda anamwendea mwenzie kwa mganga kwa makosa tu madogo madogo. Unakuta mtu anapata maradhi, anaugua kwa makosa tu ya hapa na pale. Pia si vizuri, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwa anapokea misamaha. Basi tujitahidi ni tu kufanya amali hizo. Kama umefanya makosa basi rejea kwa Allah. Mwenyezi Mungu pia huwa anasamehe.
Na pia katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kuna mafundisho mengi yanayohusu tauhidi ya rububia.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi hizi zinaelezea jinsi Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
alivyofundisha umuhimu wa kutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuumba na kusimamia ulimwengu. Nafikiri vitabu ama niseme hadithi tunazozisoma zinazomuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha mambo mengi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kupitia hivyo vitabu tunapata mambo mengi, tunajifunza mambo mengi ambayo na sisi pia tunapata ujuzi kupitia yeye kwa
Namna Mtume alivyopambana mpaka dini ikaenea, namna alivyopitia maisha yake ya tangu anazaliwa mpaka anakuwa yatima, mikiki mikiki yote aliyopitia mpaka anakuja anapata utume.
ehe.
Pia yote ni mafundisho tosha kwetu. Tunapata mafundisho kabisa. Hata ukiangalia historia ya Mtume, ukisoma zaidi kiundani, historia yake inakupa mafundisho. Na pia mengi yaliyomtokea pia yapo, watu yanaendelea kuwatokea. Na ndio maana tunaambiwa tuziishi zile hikma na busara ambazo alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa na subra, kuvumiliana na watu, kuwa mwadilifu, kuwa mkarimu, kuishi na watu vizuri.
Kabisa. Alaihi wasallam.
Mtu akikutendea ubaya usimtendee ubaya, anayekufanyia ubaya mfanyie uzuri. Unaambiwa penye moto usipeleke moto, penye moto weka maji tu uzime, sivyo? Naam, dawa ya moto ni maji, dawa ya moto si moto.
Usilipize kisasi kwa kisasi.
Naam, kisasi kwa kisasi si vyema, si vyema.
Kwa kisasi sio vyema. Si vyema.
Mwisho wa siku inaweza kuwa ni mtihani mzito, inapelekea maafa makubwa.
Ya, unajua pale mtu anapofanya kosa, usipende kumlipizia kwa kuwa mimi fulani amenifanyia hivi, basi kwa kuwa tu sijapendezwa nalo nimlipizie. Hapana, inakuwa sio haki.
Si vizuri. Naam.
Ndio maana hata inabidi tuige kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo aliyokuwa anayafanya.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Matendo yake.
Tusije tukafanya tu vitu tukafanya kwa hisia, yani kwa kuwa kumkomoa fulani.
Kwa hisia, kwa mihemko.
Kwa nini anifanyie hivi afu mimi sijafanyia?
Na hiyo ndo sio nzuri. Yaani unafanya kitu kwa kuwa huyu kafanya hivi, ngoja mimi nimkomoe zaidi, inakuwa si vizuri.
Si vyema kabisa. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe na hizo roho, kwa sababu hizo ni roho mbaya.
Na Allahumma amin. Amin inshallah.
Unapokuwa na roho mbaya hata mambo yako yanakuwa hayaendelee.
Hayaendi vizuri. Naam.
Kwa hiyo roho mbaya haijengi.
Hubomoa.
Inabomoa kabisa. Ona mwenzako anafanikiwa, fulani anafanikiwa sana, roho inakuuma.
Na hiyo mbaya sana hiyo. Huyu vipi kuna anafanya nini? Ah, huyu mchawi. Unaanza kumdhania mwenzio sivyo.
Unaanza kuingiza shirki.
Kumbe hujui mwenzako labda usiku anaamka analia na Mola wake, anafanya amali njema, anafanya vitu vyema. Wewe una kazi tu ya kukaa, huyu utakuwa mwanga huyu. Itakuwa sijui anamtumia mganga gani huyu. Ah, kwa kweli Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Na hapo hapo Bi Fatma, watu yani mtu akishaanza kuona unafanikiwa tayari wanaanza kukuhisi vibaya. Yule fulani kashaanza kutumia, yani anatumia shirki, mafanikio yake sio mazuri ama pesa zake sio nzuri.
Imekuwaje kainuka ghafla tu? Huwezi kujua ndo riziki yake Mwenyezi Mungu alomwekea ndo ishafika.
Kama jasho lako mtu wewe mwenyewe binafsi unajua mimi nimetumia jasho langu kupambania hiki kitu mpaka nimefika hapa. Lakini kuna yale maneno nje utayasikia Kuwa fulani anatumia shirki kwa pesa zake sio za halali, ama biashara yake anayofanya sio ya halali, lakini wewe tayari bado hujamjua.
Humjui, yani unadhania, ndio ile dhana si nzuri.
Unadhani kuhisi na kumuhisi mwenzako ni dhambi pia.
Dhambi kabisa.
Kwa hiyo tujitahidi kufanya yale mambo ambayo umemwona mwenzako amefanikiwa, kuwa na furaha bwana, muombee dua.
Muombee dua Mwenyezi Mungu, kama hajakupa na wewe akupatie.
Kabisa.
Lakini sio ndo unaanza kuweka hasad, unaweka husda. Na vile unavyoweka kinyongo Mwenyezi Mungu anazidi kumbariki. Uona kama uko unaumia, we Mwenyezi Mungu anazidi kuneemeka.
Kabisa.
Tujitahidini sana katika suala hilo. Tuendelee ama tuendeleze ama tuziendee zile ambazo mafunzo ambayo Mtume au tuseme maisha ambayo ameishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ndo tuendee maisha hayo. Ukiona mwenzako kafanikiwa, basi wewe muombee dua Mwenyezi Mungu akujalie. Na naomba ukitaka ujue ile neema ya Mwenyezi Mungu, usimwangalie juu yako. Wewe muangalie chini yako, kwa sababu ukimwangalia chini yako hautomkufuru Mwenyezi Mungu.
Mwangalia chini yako.
Lakini kila siku ukiwa unamwangalia juu yako, kila siku utakufuru. Mtu anasema, "He, mbona huyu jamani kapewa mimi sina? Mimi nina nini? Mungu mimi nimekukosea nini mpaka mimi usinipe huyu umpe?" Ukiangalia pengine umezaliwa naye mwaka mmoja, pengine yeye kwako na yeye mdogo lakini kawahi kufanikiwa. Wewe mkubwa lakini hujafanikiwa, inakuwa kwa kweli si vizuri.
Na hilo jambo lipo.
Kwa hiyo
Unakuta kaka bado hajapata ile riski kubwa, lakini mdogo wake tayari ameshapata riski kubwa.
Riski.
Kwa hiyo hapo ndo maneno yanaanza kutokea.
Ndo hasadi zinaanza hapo.
Sasa inakuwa sio vizuri. Kumbuka yule ni ndugu yako, hata kama sio ndugu yako,
Kwa dunia sasa wengi hawana hilo.
ila Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Hatuwezeshe tu katika hilo. Na
Kwa sababu pale unapomwombea mwenzako mema, basi na Mwenyezi Mungu na yeye anazidi kukupa yale yaliyo mema, anakupa matunda mazuri. Kwa hiyo tusiombeane mabaya. Umemwona mwenzako amefanikiwa, na wewe jaribu kumwombea dua azidi kufanikiwa, kwa sababu hatima ya mwisho atakuja kukusaidia.
Naam. Muombee dua. Naam, kwa sababu wote ni wamoja nyinyi.
Wote ni wamoja, na pia kama tunavyojua Uislamu ni umoja. Kwa mambo kama hayo.
Naam.
Na hapo hapo kwenye tauhidi ya rububia ni imejadiliwa na wanazuoni wengi wa Kiislamu katika vitabu vyao vya tafsiri na mafunzo ya dini.
Naam.
Wanazuoni hao hutumia Quran na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezea maana na umuhimu ya
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
tauhidi ya rububia.
Yaani tuseme tauhidi kama ni kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Na ndio maana hapo wanatuambia kwamba inatumika huko, wanazuoni wanatumia kuelimisha kupitia hizo hadithi za Mtume na pia kupitia aya za Quran.
Na aya za Qur'an tukufu, naam, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ile kuelimisha ile kama wakati Mwenyezi Mungu pia anamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutufikishia ujumbe.
Ndiyo. Oh, alaihi wasallam.
Aliambiwa ikra, aliambiwa soma, ili aweze kuja na sisi kutupa mafunzo yaliyokuwa bora. Kama hivi alitakiwa asome, tumjue pia na sie Mwenyezi Mungu ni nani, tuna malengo gani hapa, tumeletwa ulimwenguni kwa ajili ya nini, kuja kufanya nini. Maana wengi tuko ulimwenguni hapa lakini hatujui lengo la kuletwa kwetu sisi hapa ni nini. Wengi wanajua kwamba maisha ya hapa ni kutafuta maisha yao, kufanya pirika za hapa, lakini hawajui kwamba maisha ya duniani hapa ni maisha ya muda mfupi sana. Yaani maisha ya muda mfupi mno. Tunaambiwa kuna maisha marefu huko akhera, na ndio maana tumeletwa hapa tuiandae safari yetu, tuiandae akhera yetu iweze kuwa bora. Kwa hiyo kufanya hivyo, kuswali, kufanya amali njema, yaani kuandaa, kujaza daftari lako liwe lenye kupendeza, ili mwisho wa siku ukabidhiwe daftari lako kwa mkono wa kulia.
Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya zile amali njema ambayo mafunzo tumeletewa, kama Mwenyezi Mungu ni mmoja, kujua kama zile nguzo za Uislamu inavyotuambia ile, kama mtu anavyotoka katika tuseme katika labda katika dini nyingine kuingia katika Uislamu, vile anavyoshahadia, anavyopewa masharti ya nguzo za swala, vile zaka namna inavyotakikana, kuna kuhiji, kuna kufunga. Basi yale matendo yote ambayo tumeambiwa, tumeamrishwa, ambayo yanatutaka sisi kuyafanya ili kufanya safari yetu iwe nyepesi inshallah kesho kiyama. Tujitahidini sana kufanya hivyo, tusihadaike na ulimwengu, maana ulimwengu ni safari fupi mno hii, hatukai milele hapa, tunapita. Basi tuwe wepesi katika kuendea mambo mema.